Amina.
Niko hapa kwa shukuru mchungaji hapa.
Amen.
Kuna mzee wangu mdogo alikuwa anaumwa, amelazwa Moi Muhimbili. Nilimtolea picha akamwombea hapa, akachukua na maji yale akaomba, akamwambia bwana, ndani ya siku 7 yule mtu ataweza akatoka.
Amen.
Ni kweli yale maji tulimpelekea na maombi yake, na yule bwana ameweza kupona, ila katika kupona kwake akatolewa kabisa pale katika ile wodi, ina maana zile oksijeni nini kila kitu akawa ametolewa, ila ametoka kwa sababu walikuwa na upingili nani, watakiwa wafanyie operation, wale wakasema kwamba bwana, kwa sababu kuna matatizo mengine, huyo akaruhusiwa moja kwa moja, ila aende, alafu kama kutatokea tatizo la kushiriki aje, lakini wakamhamishia tu wodi nyingine tofauti na magonjwa aliyokuwa.
Hallelujah. Huo ni uponyaji tayari. Maanake kwanza alikuwa amewekewa oxygen, karibu baba. Kidogo. Alikuwa amewekewa oxygen na mipira na kila kitu, si ndio? Maanake alikuwa hawezi kufanya mwenyewe, si ndio? Kule kuondolewa mipira, oxygen kuondolewa, maanake tayari ameshapata unaopa nani? Uponyaji. Sifa ndugu ni kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Yesu ndio mponyaji. Amemponya tayari baba yako mdogo na amekuwa mzima. Nikwambie, baba ni mzima. Pigie Yesu makofi.